Kujifunza juu ya utawala wa Mkristo aliopewa na Mungu, utawala wa Kristo Yesu ambao Mungu alikupa. Ukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya kwanza, Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26 hadi ule mstari wa 28, neno la Mungu linasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke, kama tulivyo humu ndani kanisani, akawaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu alikuumba ili utawale vyote vilivyo ndani ya bahari, hata vilivyo juu ya nchi, juu ya ardhi, ukatawale. Mungu amekuumba kwa mfano wake. Unapomwona mwanadamu yeyote yule, when I see a white man, I see the image of God. When I see a black man, I see the image of God. God is one. Kuna mwimbaji mmoja kule South Africa kama sikosei, akaimba akasema Mungu ni huyu mmoja aliyemuumba mwanadamu. Kadiri unapomuona mwanadamu yeyote, ukimwona, unayemuona yoyote unayemuona, unaiona ile image of God, unaiona taswira ya Mungu. Kwa sababu Mungu akasema ya kwamba na tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Kwa hiyo kwa mfano wa Mungu, Mungu akamuumba mwanaume na akamuumba mwanamke kwa mfano wa Mungu. Mungu ni mtawala, Mungu anatawala. Kwa hiyo ule utawala ambao waliokuwa nao akauhamishia kwa mwanadamu, kwamba mwanadamu akatawale ndege. Tunaposema ndege ni vile viumbe vyote ambavyo vinavyoruka, sio hivyo? Akatawale. Tukisema kuku wako kwenye jamii ya ndege, tukisema bata wako kwenye jamii ya ndege, tukisema kanga wako kwenye jamii ya ndege. Haleluya! Akasema hivyo vitu ukavitawale. Mwanadamu akaambiwa akavitawale hivyo. Akasema na wanyama. Tukisema wanyama ina maana kuna sungura, kuna mbuzi, kuna nguruwe, kuna ng'ombe. Akisema vitu vilivyoko majini ina maana samaki. Samaki sio lazima awe baharini, yawezekana akawa kwenye mabwawa. Unaweza ukatengeneza bwawa hata la kwako wewe mwenyewe ukatengeneza, ukawafuga nani samaki, ukawatawala. Akasema na vile vilivyoko nchi yote, kwa maana juu ya ardhi. Ina maana kwamba juu ya ardhi kuna kilimo, juu ya ardhi tunaweza tukafanya bustani, juu ya ardhi tunaweza tukafanya shamba. Sasa leo wewe jiulize, katika hivi vyote vilivyotajwa hapa, wewe unatawala nini? Ngapi hapa wana kuku, wana kanga, wana bata? Nyosha mkono. Kwenye kuku huko tunapata mayai, kwenye kuku huko tunapata fedha, tunaweza tukawageuza hao kuku wakawa fedha, ambavyo gharama yake tunaweza tukasema ni ya chini kabisa ni kuku, sio? Lakini huna. Wakati Mungu amekutaka utawale, lazima umaskini utakupiga vya kutosha, alafu utakuja kumlaumu Mungu. Mungu hawezi akakushushia, ila lazima ujue ya kwamba hivyo ni vitu lazima mahali pa kuanzia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kristo asifanye nini? Kuto kutawala yale ambayo aliyotakiwa kufanya nini? Moja, dhambi na kuto kumtii Mungu. Moja ni dhambi na kuto kumtii Mungu. Ukisoma katika Rumi ile sura ya 3 mstari wa 23 unasema hivi: kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote wamefanya dhambi. Dhambi huwa inamsababisha mtu nini? Kukosa kutawala. Mwanzo sura ya 3 Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17 hadi wa 19. Inasema hivi: akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Watu kwa kukosa maarifa. Maarifa haya ni maarifa gani? Maarifa ya namna ya kutawala. Maarifa ya namna ya kutawala. Kutawala nini? Hayo tuliyotakiwa tuyafahamu. Nimesema hivi, Mungu ametuagiza ili kusudi tufanye tuje kutawala. Lakini kwa sababu tumekosa maarifa ya ufugaji, si ndio hivyo? Tunajikuta hatufanyi, hatuvitawali vile ambavyo tulivyotakiwa tuvitawale. Tumekosa maarifa ya kilimo. Kwa hiyo tunakosa, tunashindwa kufanya yale ambayo ndio nini? Yale ambayo yaliyo maagizo ambayo ya Mungu. Kwa hiyo watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa na hekima. Kwa hiyo lazima tutafute hekima, lazima tutafute hayo maarifa ya kuweza kuyafanya haya. Kwa hiyo jambo ambalo linalosababisha watu hawa washindwe, Wakristo washindwe kutawala ni kwa sababu pia ya kukosa nini? Maarifa. Lazima kama kuna jambo lolote mpendwa unalolifanya, tafuta watu wenye maarifa na ujuzi huo wa kuelekeza namna njema ya kufanya. Watu wakati mwingine wanakuwa wanapata pesa lakini hawana maarifa ya namna gani ya fedha. Unajua fedha nayo ina maarifa yake. Bwana Yesu asifiwe. Fedha nayo ina maarifa yake ili kusudi isikutoke. Kuna namna ambavyo unavyotakiwa ukae nayo. Pesa na tabia moja, ukiwa nayo tu inakwambia nitoe bwana, mimi nitoe, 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 nitoe. Nitoe mimi. Yaani nitoe, nitoe. La, kwa sababu gani? Ndivyo jinsi asili yake ilivyo. Ndio maana nikakwambia hivi, utaondoka hapa, utaenda Mkuti. Kile ambacho kukusudia kukifanya, ukienda kuonaona tu kule, tayari unajikuta unanunua. Haijawahi.